Vipi je, yaruhusiwa kushare katika kichinjo? Mfano mimi na wewe na yule na huyu tukachanga tukafikisha 9,000, 10,000, tukanunua mbuzi moja tukamchinja. Je, yaruhusiwa? Mbuzi kama yule ambaye kwamba tutakuwa tumechanga itakuwa si udhiya. Udhiya ni ya mtu mmoja ajichinjia yeye na familia yake. Udhiya ni ya mtu mmoja achinjia yeye na familia yake. Utaona siku hizi kugawanywa zile tuna ni ada nzuri, tutaka tusaidie maskini, utapewa tangazo kwamba toa 1,000 tuweze kuchanga tununue mbuzi wengi tuchinje. Wale si udhiya, wale si udhiya, ni sadaka, ni sadaka nzuri, lakini si udhiya. Udhiya kwa kila mtu mwenye uwezo atakikana achinje mbuzi mmoja wake. Ule mbuzi utatosheleza familia yake na yeye, yani familia yake hawatatakana kuchinja. Mimi nikichinja leo familia yangu si lazima kuchinja, nachinja mimi na nawachinjia familia yangu. Lakini hatuwezi wawili leo tukachanga 5,000 5,000 tukaenda tukachinja akawa mbuzi ule atatosheleza watu wawili sisi. La, hamna katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iliyoko ni ng'ombe na ngamia. Ng'ombe na ngamia twaruhusiwa kushirikiana kwa maximum ya watu saba. Watu saba washirikiane, wanunue ni ng'ombe mmoja, ni ngamia mmoja, wachinje, watoe, ni udhiya itatosha.